Tafasiri ya ubatizo na matokeo yake kiroho. Wokovu bila ubatizo ni utasa wa kiroho. Kuokoka bila kubatizwa ni utasa wa kiroho. Maana yake nini? Una wokovu lakini hujakamilisha tendo yote. Kwa hiyo mtu anapobatizwa, maana yake anakamilisha mzunguko aliyopaswa kuukamilisha. Kwa hiyo kuokoka bila kubatizwa, bila kutimiza haki ya ubatizo ni kutokukamilisha mzunguko wa wokovu. Baada ya kuokoka, sasa mchungaji, nimeokoka bwana, bila ubatizo kuna mambo hautafanya. Lucas, Charles anielewe. Yaani kuokoka bila ubatizo kuna vitu havitafika kwako, kuna vitu hautavidhihirisha. Kwa nini? Kuna mahali hujatimiza. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 16. Alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka wapi? Majini. Na tazama, mbingu zikamfunikia. Mtu wa Mungu, sikiliza hivi. Alipoingia, kumbuka Yohana anakataa, alipokubali akaingia akabatizwa, kuna mambo yakaanza kutokea. Namba moja, mbingu zikafunuka. Kwa lugha nyingine, ubatizo umesababisha mbingu zifunguke. Kuna vitu havitafunguka mpaka umebatizwa. Mchungaji unataka nini? Mchungaji unatakaje? Nasema hivi, kuna vitu havitafunguka mpaka utakapobatizwa. Kwa nini? Kubatizwa ni kukamilisha haki ya kiroho. Mbingu zikafunguka. Kitakachofuata ni nini? Mbingu zikafunguka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua. Kwa hiyo ubatizo unapofanya, kuna Roho wa Mungu atashuka kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Kuna mtu unapata kitu hichi unachokitamani ukipate? Mbingu zikafunguka, namba 1. Roho akashuka, namba 2. Kwa hiyo ubatizo na kufanya mbingu zako zifunguke, lakini na Roho wa Mungu aje kwako. Kwa hiyo kila aliyeokoka analazimika. Si unataka kutawala kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kumiliki kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kuwa na control kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kuendesha ulimwengu wa roho? Ukiamua kukunja kulia inakunja, ukiamua kwenda kushoto inakwenda. Unataka kuendesha ulimwengu wa roho? Wokovu bila Roho Mtakatifu ukatuni. Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa sauti ilisikika. Tendo la ubatizo limefungua mbingu. Tendo la ubatizo limemleta Roho. Tendo la ubatizo limesababisha sauti ya mbinguni isikike. Kwa hiyo tunapobatizwa tunafungua mbingu, tunafungua sauti ya mbinguni, lakini na Roho ambaye ni director wetu anakuja. Kwa tendo la ubatizo sio tendo la kupuuza, ni tendo ambalo limebeba shehena ndani yake, mbingu zinafunguka. Uliwahi kufikiri mbingu zikifunguka kwa ajili yako nini kinatokea? Kuna majibu hautapata kwa sababu mbingu zimezuia, shetani amezuia, lakini tendo la ubatizo linakwenda kubomoa hapo na unaanza kumwona Mungu. Tendo la ubatizo ninalihubiri kwa watu waliobatizwa, ninalihubiri kwa watu wanaotaka kubatizwa, nikiwa na lengo moja tu la kukupa ufahamu, ujione nafasi yako katika ubatizo na namna ulivyopaswa kuwa na hali yako ilivyokuwa, ili uweze kujirudisha kwenye nafasi yako. Siri nyingine ya ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mtu anapokwenda kwenye hili tendo la kiroho, kwenye hii kafara ya kiroho, anakwenda kubatizwa, maana yake anazaliwa katika upya. Ni tohara ya mwili wa mtu, ni tendo la kuuvua utu wa kale.
Vui tu na kubaki uchi, unavua na kuvaa utu upya. Sema amina yenye afya. Tendo la ubatizo ni tendo la kusafishwa kabisa. Utakaso tunaupata kwenye ubatizo. Una dhambi za namna fulani fulani, komesha ya jambo hilo ni kwenye ubatizo. Unaweza kuwa umetubu, lakini unapokwenda kwenye ubatizo, maana yake unakwenda kusafishwa kabisa. Na ndio maana ni aibu ulibatizwa lakini unaendelea na dhambi ile ile. Ulibatizwa unaendelea na dhambi ile ile. Aibu. Ubatizo ni tendo la kusafishwa kabisa. La ubatizo ni la mtu kufanywa upya katika upya. Katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kunaanza kuona ubatizo ni tohara kabisa, kuvua utu wa kale. Kama kuna chochote kilichopandwa, kuna chochote kilichovikwa kwako, kuna laana za kiukoo kilizopandikizwa kwako, tendo pekee linalokomesha hilo ni ubatizo. Linapokuingiza kwenye ubatizo, maana yake linasimamisha, maana yake linakuogesha, maana yake linakusafisha, maana yake linakutakasa. Kwa hiyo tendo la ubatizo ni la muhimu katika jina la Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari huo mmoja tu wa 4. Tusome kwa pamoja kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tunapokwenda kwenye tendo la ubatizo, kwa maana ya kubatizwa kwenye maji mengi, maana yake ni kwamba tunazikwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kumbe lile tendo la kubatizwa, Yesu alikuwa anauzika mwili wa kale, halafu anafufuka katika upya. Tendo la ubatizo maana yake ni kuzikwa. Unazikwa halafu unafufuka na Kristo. Alilifanya Yesu mwenyewe ili azike ya kale, ili azike laana, ili azike uonevu wa kifamilia, ili azike nguvu za giza za kifamilia alizozaliwa nazo katika mwili. Kwa hiyo tendo la ubatizo linanitofautisha na mtu mwingine kwenye familia hiyo moja. Ni tendo la kiroho. Mimi nimeamini, nimekwenda kwenye ubatizo. Kwa siwezi kufanana na ambaye hajabatizwa, kwa sababu tendo la ubatizo linanitofautisha na mtu mwingine, kwa sababu mimi nimezika vilivyowafunga wao, mimi nimefufuka katika mwili mpya. Ndio maana ya ubatizo linanitofautisha. Kwa lugha nyingine, haufanani na walioko kwenye ukoo wao. Vifungo wanavyosota navyo, mama yao aliachika, dada yake akaachika, binamu yake akaachika, mjomba wake akaachikwa, wewe haviwezi kukufika. Kwa nini? Ulitimiza haki yote. Kwanza uliamini, baada ya kuamini mbingu zikawa tayari zimekaa tayari kukupokea, ukaenda kuikamilisha haki yote ya ubatizo. Ulipokuwa unakwenda kwenye kile kisima cha utakaso, maana yake kwamba ulikuwa unavua kabisa mwili wako wa kale. Si kama kuna mtu ananielewa. Sikuhubiri tu kama mahubiri, ninakuhubiri tendo lenye matokeo. Ninakupa akili ya jambo ambalo ukiliendea utapata matokeo. Hauwezi kwenda kubatizwa ukafungwa sawasawa na mama yako, ukafungwa sawasawa na dada yako. Huo ulikuwa sio ubatizo. Ubatizo wa kweli unakutenga kabisa. Unaweza ukawa ni ubatizo wa kweli, sema umekwenda ukiwa hauna akili.